Mwanangu. Kunywa chai hapo hiyo. Chai tamu, unajua chai yenyewe ilivyokuwa tamu, ni kama tangawizi unavyopenda.
Samahani sana mwanangu Tabu. Najua unapitia kipindi kigumu sana. Najua unapata tabu sana mwanangu. Lakini siwezi nikakuona unataabika na kuteseka mimi nikiwa hai baba yako. Labda sipo duniani.
Mume wangu, unajua bado unaumwa. Kaa chini.
Kaa kimya. Shuba miti wewe.
Kwa kuchelewa kusikia kilio chako. Samahani mwanangu, samahani.
Dokta, sasa huku tunapoelekea si pazuri kabisa. Kuna mtu ametumwa kuja nyumbani kwangu ili aweze kumuua mtoto wangu.
Nilikwambia Anse, huu mchezo sio rahisi kama unavyodhani.
Ila nahisi kabisa huu mpango mzima atakuwa anahusika mke wangu bila shaka.
Basi kama ni hivyo, mimi naona tuendelee na ule mpango wetu. Lakini hakikisha unakuwa makini zaidi ya mwanzo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa daktari, nimekuelewa.
Baba Tabu, samahani, kama vile hauko sawa. Nasikia vile umechanganyikiwa.
Kuna mtu anataka kumuua mtoto wangu.
Nini?
Niko vitani kwa sasa.
Au tuenda vitani peke yako? Nitaungana na wewe bega kwa bega mpaka mwisho wa mapambano yako.
Nashukuru sana. Asante. Baba, samahani sana. Samahani sana kwa hili. Najua vitu vingi sana nimesikia mtaani kuhusu mke wangu, lakini nilifunga masikio kwa sababu nilimpenda sana mke wangu. Kumbe alikuwa akimwonyesha upendo wa bandia mwanangu, ili hali alikuwa anamchukia sana. Kwa hili sintokuwa tayari kulifumbia macho abadan hasilan. Naomba uondoke mbele ya macho yangu. You know what I'm saying? What I'm talking about?
Ansi mwanangu, kuna utofauti kati ya mtoto wa kiume na mwanaume. Wewe sasa ni mwanaume. Mandhari umejua kinachoendelea. Wewe sasa ni kidume.
Hapana baba, tafadhali. Naomba busara zako zitumike kama mkubwa wa familia. Mimi sikukusudia kufanya hili.
Nisamehe, nisamehe mume wangu, nisamehe baba. Nisamehe mwanangu Tabu. Sitarudia tena, sitarudia tena mimi.
Mke wangu, Tabu ni mtoto mwanamke mwenzio. Hebu vuta picha mke wangu. Ingekuwa wewe umetoweka kwenye huu uso wa dunia, alafu kiumbe chako ambacho umekiacha hapa duniani anafanywa hayo ambayo unafanya hapa. Je, ungefurahia au ungefurahi? Ungekuwa na amani? Ungejisikiaje kwenye moyo wako kwa mfano?
Hapana, nisingefurahi mume wangu. Tafadhali naomba nipe nafasi ya mwisho. Sirudi tena, haki ya Mungu, sirudi tena mimi.
Ambalinda, naomba utoke mbele macho yangu. God damn it. Ondoka!
Hapana! Nisamehe baba, niombe samahani kwa mume wangu jamani. Na bado namhitaji. Naomba nisamehe mume wangu mimi, sirudi tena, naomba nisamehe. Sirudi tena, haki ya Mungu, Mungu shahidi mimi. Sirudi, asi, naomba nisamehe. Bado nakuhitaji kwenye maisha yangu. Mimi ni binadamu, hamna binadamu asiyekosea. Najutia mimi baba, mimi najutia. Samahani mwanangu Tabu.
Baba, mama atajifunza tu, msamehe.
Samahani mwanangu,
Tabu, Tabu, naomba nisamehe. Tabu, naomba baba, mwambie baba nisamehe Tabu. Mwambie baba nisamehe.
mwanangu.
Mganga, naomba unisaidie. Kuna kosa nimelifanya kubwa nyumbani kwangu. Yaani nataka uwasaulishe walione mpya kabisa. Pili, kuna mtu nataka nimuue.
Kuua sio kazi rahisi kama mnavyodhani. Labda ni waulize swali tu, mmejipangaje na changamoto za mauaji kama zitatokea?
Mganga, samahani, sijakuelewa hapo, unamaanisha nini?
Kubabinyo, kuua ni matokeo ya uchawi yanayopinga uoga. Je, uko tayari?
Kubali. Mwambie ndio.
Ndiyo, nimekubali.
Sasa nisikilize kwa makini. Kama upo tayari, nenda kaniletee nguo ya ndani ya huyo unayemkusudia, tumalize kazi.
Sawa.
Ambalinda shoga yangu, jitahidi uzingatie sana yale ulioambiwa na mganga, hakika utafanikiwa.
Sanula, hebu ngoja kwanza nikuulize. Hivi yule mganga ni mganga kweli? Mbona yuko bwi na pombe mkononi? Hivi kuna mganga anakuwa bwi muda wa kazi? Au tumepigwa shoga yangu?
Mimi mwenzako hapa nilipo sasa hivi, mume wangu nimemweka hapa, hafurukuti. Ninachoongea ananisikiliza, chochote ninachotaka ananifanyia, na hata nifanye nini hawezi kunifukuza hata mara moja wala kunifokea. Yaani ananiona mimi kama lulu.
Kwa hiyo zingatia.
Mimi nikwambie tu Sanula, nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani ningeaibika mie. Nashukuru sana.
Usijali rafiki yangu.
Aya, aya Sanula.
Tutaonana rafiki yangu.
Samahani mwanangu, samahani mwanangu, samahani mwanangu, samahani mwanangu. Laiti kama ningejua mapema yasingefikia huku. Samahani mwanangu kwa kuchelewa kusikia kilio chako. Samahani mwanangu kwa kumpoteza mama yako mwenye upendo. Samahani mwanangu, samahani,
Nilitegemea umemalizana na kahaba yako, kumbe mmesameana. Mimi naondoka na mjukuu wangu Tabu.
Lakini baba, naomba tukae chini tuzungumze ya mambo. Mbona akili mzee wangu anazungumzika? Nakuomba mzee wangu, nakuomba usifanye hivyo mzee wangu, nakuomba please.
Sina chochote cha kuzungumza. Ukitaka kuzungumza, njoo nyumbani kwangu unapajua. Mjukuu wangu Tabu, tuondoke.
Tabu, Tabu yangu Tabu, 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 baba, baba, Tabu, Tabu.
samahani mwanangu, samahani mwanangu, samahani mwanangu, samahani mwanangu. Laiti kama ningejua mapema yasingefikia huku. Samahani mwanangu kwa kuchelewa kusikia kilio chako. Samahani mwanangu kwa kumpoteza mama yako mwenye upendo. Samahani mwanangu, samahani mwanangu, samahani mwanangu. Laiti kama ningejua mapema yasingefikia huku. Samahani mwanangu kwa kuchelewa kusikia kilio chako.
Mume wangu,
Samahani mwanangu,
kwa unataka kuniambia hujaniona? Una nini?
Mke wangu, wewe ndio chanzo ya yote humu ndani.
Hansi, mbona unapenda kuweka vitu kichwani? Lakini si yashaisha. Si tumemaliza, tumeongea.
Mbaya zaidi, mtoto wangu Tabu ameondoka na babu yake.
Unasema? Yaani ameondoka vipi? Kwa hiyo unataka kuniambia Tabu kaondoka na nguo zake zote?
Ndio.
samahani mwanangu, samahani mwanangu, samahani mwanangu. Laiti kama ningejua mapema.